Kabisa tuanze na Shitiabai ambaye anazungumza na wakazi na wawakilishi wa kaunti kuhusiana na hoja ya watu wakubali kuingia mifukoni watoe ushuru angalau Trans Nzoia ione maendeleo mazuri.
Kweli Rashid, wakazi wa Trans Nzoia ambao idadi yao hadi kufikia sasa ni watu zaidi ya milioni 1 wanasema kwamba iwapo wataendelea kulipa ushuru itakuwa rahisi kwa serikali ya kaunti na pia serikali ya kitaifa kuweza kutekeleza wajibu wao wa kuweza kuleta maendeleo mashinani. Baadhi ya wakazi wa hapa pia wanasema kwamba iwapo wamejitolea kulipa ushuru huo, wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha inajenga barabara bora, inaweka miundo msingi bora katika maeneo yote ya mashinani ili waweze kupata manufaa baada ya kulipa ushuru. Lakini maafisa wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba wengi wa wakazi pia hawajaweza kulipa ushuru huo kikamilifu, hivyo basi inakuwa vigumu wao kutekeleza wajibu huo, na wanawataka waweze kulipa ushuru huo ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata fedha za kutosha ili kutekeleza maendeleo. Nitazungumza na mmoja wa afisa wa kaunti ya Trans Nzoia aweze kutuelezea, je, mwaka uliopita ama kipindi cha mwaka uliopita ni watu wangapi waliweza kukosa kulipa ushuru na inaashiria nini, na pia itaweza kuathiri vipi shughuli za serikali ya kaunti? Hebu tuambie, ni karibu watu wangapi wanadai? Songea hapa kidogo.
Okay.
Nitakushikia microphone.
Okay. Pesa yenye tuliweza kusanya muhula uliopita ilikuwa ni 246,000. Shortfall yenye tulikuwa tuko naye ni 153, kwa sababu total budget yenye tulikuwa tumezingatia kulipa ilikuwa ni 400,000. Yeah.
Okay.
Yes.
Sasa iwapo wakazi watakosa kulipa ushuru, je, kutakuwa na shida gani katika serikali ya kaunti, huku ikizingatiwa kwamba lazima kaunti iweze kukusanya ushuru na kupeleka kwa serikali kuu ndiposa iweze kurejeshwa hapa kwa maendeleo?
Yeah. Watu wasipolipa ushuru kwa wakati unapofaa, kuna vile inatudhuru sisi. Kitu cha kwanza ni hii. Mnajua wakati serikali kuu inapofanya mgao wa inapokuja kwa counties, one of the elements ya kuvuta, yani calculation vile hata formula ya pesa vile itakuja kwa counties, one of them is local sources. Sasa tukisanya pesa kidogo, inamaanisha mgao yenye utapata kutoka from national government itakuwa ni chini. Kitu ya pili, vile tutaathirika sana. Tutaathirika kwa sababu gani? Hatutakuwa na pesa ya kuweza kufanya nini? Kufanya miradi. Because county ni lazima tupate pesa ndio tuweze kufanya miradi kwa wananchi.
Labda Waziri Boniface Wanyonyi, utuambie, tuliona hapo nyuma nyuma wanabodaboda walikuwa wanasema kwamba hawajakataa kulipa ushuru, lakini wanataka wahusishwe kwa ile public participation ndiposa waanze kulipa ushuru. Je, hiyo inaashiria nini na mliweza kusikizana nao?
Asante sana. Kulingana na program zenye tuko nazo, kwanza niruhusu nianzie na kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Boniface Wanyonyi, waziri wa masuala ya fedha na mipangilio ya kiuchumi katika kaunti yetu ya Trans Nzoia. Kulingana na mambo ya ushuru, nataka tu kwanza niwahimize wakaaji wa Trans Nzoia kwamba kulipa ushuru itatuwezesha sisi kama kaunti tutekeleze miradi ambazo tumepangilia vilivyo. Mambo ya barabara hasitakuja kama hatutakuwa wananchi hatutashirikiana ili tupate ile ushuru, kwa sababu serikali inaendeshwa kupitia kwa ushuru yenye tunalipa. Katika mikakati ambayo tumeiweka kama serikali ya kaunti ili tuhakikishe kwamba wananchi wanashirikishwa katika kulipia, kukaramia shughuli za kaunti, ni baadhi ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wale wenye wanabiashara wanalipa permit, wale wa magari wanalipia parking fee, na haswa bodaboda pia tulikuwa tumezungumza nao na tumesikizana kwamba wawe wakilipa katika kila mwezi shilingi 300, na tulishirikiana nao kupitia kwa viongozi wao, tukazungumza nao, tuka negotiate, alafu tukakuja tukasikizana kwamba itabidi kwamba wakilipa shilingi 300 kila mwezi, na hizo fedha tukishalipwa zitaenda kusaidia Kuleta maendeleo katika kaunti hii. Baadhi ya maendeleo yenye tunapangilia kulingana na mipangilio yetu, tuko na maendeleo kama mambo ya barabara. Barabara zetu wakati kunanyesha inakuwa na shida sana, na hizo fedha zenye tunapata ndio zinatusaidia kutekeleza hizo miradi. Baadhi ya maendeleo mengine yenye tumepangilia kama kaunti, kuna the major hospital yenye tuko tunajenga, imekuwa ikiendelea kwa muda sasa, lakini tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba the County Teaching and Referral Hospital ambaye ni flagship project ya His Excellency Governor Khaemba imekamilika. Wananchi wanatumia gharama nyingi sana kwenda Eldoret na kwenda Nairobi wakati wana magonjwa ila hawezi kushughulikiwa katika kaunti yetu. Hiyo ni baadhi ya miradi yenye tumewekelea maanani tuhakikishe kwamba wananchi wanapolipa na zile fedha zenye tunapata kutoka kwa serikali kuu kupitia kwa equitable share tunazitumia ili tupate kwamba maendeleo imetekelezwa vilivyo.
Waziri, labda swali la mwisho kwa sababu wakati, mnatarajia kukusanya ushuru wa pesa ngapi, na iwapo mtafikia hiyo target mtapata revenue allocation kwa kaunti ya Trans Nzoia ya pesa ngapi?
Kulingana na bajeti ya mwaka huu tunatarajia kupata shilingi milioni 500. Hiyo ndio mipangilio yenye tumepangilia saizi. Na tumeweka mikakati ili tuhakikishe kwamba hizo fedha tunazipata. Na kutoka serikali kuu tunatarajia kupata bilioni 500 na 600. Hiyo ndio pesa yenye tunatarajia kuja katika kaunti hii katika mwaka huu wa bajeti.
Labda Mashirima na Rashid pale studioni, ningelipenda kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa, lakini kwa sababu ya muda waweze kutuambia, je, wakati wanapolipa ushuru wanatarajia nini? Lakini kwa sababu ya muda na kurejesha pale studioni.